Mmoja ameniandikia si message, "Anko, tusamehe, tulipilisha sisi." Kasongo akatupatia tu milioni 1, akatuambia atatutumania kila mtu milioni 5. Tangu utoe ile taarifa kwa gazeti, hachukui simu zetu. Huyu Dennis Itumbi alikuwa anatutafuta, hachukui simu zetu. Sasa bibi ya Gachagua, watoto wake wameaibika, wamepiga mjomba wao, wamedanganywa na Wamumbi, wamesaliti ndugu yao. Lakini mimi niliwasamehea kwa sababu Kasongo kama alidanganya mimi, bibi ya Gachagua na watoto yake, sio ni kitoweo? So hata niliandikia hiyo watoto yangu, nikamwambia mimi najua nyinyi ni damu yangu, nyinyi ni watoto ya Gachagua, my blood, I cannot disown you, but I'm sorry for you because do you know the man you are dealing with? Kama mimi alinichenga nikiwa deputy president, nyinyi ni akina nani? Na nikamwambia hii Kasongo kwa sababu inamjua na tabia yake. Hiyo bibi ya Gachagua na hiyo msichana yake atanyemelea. Mimi namjua. Yeah. Tabia yake ni mbaya. Hata nimefurahi vile achukui simu zao. Angetuletea shida kwa familia. Si ndio? Si Kasongo ni mtu mbaya?
Ladies and gentlemen, hayo ni maneno ya Rigathi Gachagua. Inaonekana ya kwamba bado Rigathi Gachagua anamwandama Rais William Ruto, na kile ambacho analenga ni kwamba anataka watu wote haswa wa Kenya wamchukie rais wasije wakampigia kura mnamo mwaka 2027. Ndio maana amesema ya kwamba Ruto ni mtu mbaya, akirejelea jina Kasongo, jina ambalo anarejelea Rais William Ruto. Kwa hivyo lengo lake ni haswa kuhakikisha kwamba amewafifisha moyo watu ambao wanampenda rais, lakini kumbuka ya kwamba iwapo ushampenda mtu ni ngumu sana kutoka kwake. Kwa hivyo kuna wale ambao wanampenda sana rais na baadhi yao wengine wametamaushwa sana na maneno ya Rigathi Gachagua. Kwa hivyo siku ya mwisho wa siku kile ambacho tunahitaji ni amani na utulivu katika nchi yetu ya Kenya ili tuendelee kuishi kwa usalama.